Na zaidi ya watoto 2,000 wenye ulemavu mbalimbali kutoka shule mbalimbali za watoto wenye ulemavu kwenye eneo la Pwani wamepata fursa ya kutangamana kwenye hafla ya siku na vilevile ya siku kadhaa ya kuweza kujiburudisha inayoendelea katika jiji la Mombasa. Mbali na kutangamana, watoto hao wanapata fursa ya kushiriki michezo mbalimbali. Na vilevile hafla hiyo ikiwa inayofanyika katika ukumbi wa Shri Hasmukh Kanji, vilevile unaendelea na ama ulio kwenye eneo la Nyali, imeandaliwa na shirika la Rotary District na kufadhiliwa na kampuni ya Mombasa Cement. Hafla hiyo ni ya kuonyesha upendo kwa watoto wenye ulemavu na pia kuikumbusha jamii tu kuwasaidia wale walio na ulemavu.
At least watu wametusaidia.
Tuko wazazi 15 na wote wana watoto severe ambao hawezi shule unless akae nyumbani, ahudumiwe akiwa nyumbani, manake hawezi soma na hawezi jifanyia shughuli yoyote ile binadamu anafaa kujifanyia yeye mwenyewe. Tuko na wazazi 15 na bado tunaendelea.
Watoto wetu ndio wamelemaa, na wakilemaa wanalemaza familia, na kulisha watoto hawa wengine ama kusomesha inakuwa ni kazi zito. So kwangu mimi kile huwa ninaomba sana, kama kilio hii chaweza kusikika kwa kama county ikae na hawa wazazi ama na washikandau kwa kila sehemu, waulize changamoto hizi twaweza kuzimalizaje.
Unapata mama ako na ujauzito, alafu anapoenda kujifungua atajifungua vizuri, lakini baadaye utapata mtoto ni mlemavu. Hapo unapata bwana ya huyu mwanamke anatoroka, anawacha mama na mtoto. Huyu mwanaume anafaa chukuliwe hatua ya kugharamika pia yeye mwenyewe aweze aka provide for hao watoto.
Na hisia mseto zingali.